Assalamu alaikum ndugu zangu, habarini za saizi, mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Ni yule yule mama wa nguvu za asili, ni yule yule mama wa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Lakini siku ya leo, wapenzi watazamaji, ningependa niwape elimu juu ya ndoto, elimu juu ya ndoto. Kama ninavyoweza kuwaelekeza kwamba unapopata ndoto, sisi binadamu unapopumzika au ili kupewa maono yako ya kitu kinachokuja au kitu kitakachotokea mbele yako, lazima tunapewa maono hayo kupitia ndoto. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kuna ndoto ya aina ya ndoto unayoota, utakuta ndoto hiyo inakutia hofu, inakunyima amani, inakunyima raha na hujui namna gani ya kuweza kutatua hiyo ndoto inayokufuata mara kwa mara au hiyo taarifa inayokufuata mara kwa mara, na haujui taarifa hiyo au namna gani utatatuka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaweza ukaota ndoto au ukaona wewe si dereva au wewe si mtu yoyote au wewe sio dereva na wewe si mwanajeshi au sio askari, lakini ukapata ndoto za namna hiyo. Unaweza ukalala ukaota unaendesha gari, lakini wewe si dereva na wala hujawahi kumiliki gari na wala hujui tu kama utakuja kumiliki gari au utakuwa dereva. Lakini pia unaweza ukaota ndoto wewe ni mwanajeshi, uko vitani, unapigana sana au unapambana sana, lakini hujui wala hujawahi kuwa mwanajeshi au hujawahi kufikiria kuwa askari au kuwa mwanajeshi. Lakini unapokuwa unalala unakuwa unaletewa ndoto za namna hiyo. Mpenzi mtazamaji, unapoota kwamba wewe unaendesha gari, inamaanisha hiyo ni mafanikio. Lakini unapoendesha gari, mwisho wa siku lile gari ukaja ukagonga, ukajikuta umeumia sana, utambue ndoto hiyo kwako si nzuri, kwamba wewe ni dereva lakini umegonga, umeumia. Wewe ni askari lakini uko vitani, unapigana sana, mwisho wa siku ukapigwa risasi au ukapigwa vibaya, ukaumia vibaya sana, utambue ndoto ya ishara hiyo, ndoto hiyo sio nzuri. Kwa nini nasema mpenzi mtazamaji kwamba wewe ni askari lakini askari wewe utapigwa mpaka utaumia? Inamaanisha kuna uadui ambao unakufata wewe ambao utakuumiza, na ndio maana ukaoteshwa uko vitani. Na maana uadui au mtu anapokuroga au mtu anayekutupia jini, inamaanisha huyo ni adui. Sasa kwa nini unaoteshwa kwamba uko vitani umevaa nguo za jeshi? Wewe mwenyewe una nguvu zako au una kinga zako au una ulinzi ambao upo katika kwenye upande wa asili na jadi za kwenu, lakini yule adui anapambana na wewe kuhakikisha anakushinda. Kwa nini nasema hivyo? Unapokuta wewe unapambana na yule mtu ukaona umepigwa mpaka umeumia kwenye vita, sasa uko vitani umevaa kombati ukapigwa mpaka ukaumia, ina maana ishara ya uadui ule umeshaingia, na ndio maana umepigwa mpaka umeumia. Kwa hiyo uko unaendesha gari na wewe sio dereva, mwisho wa siku umeendesha gari, lile gari likapinduka ukaumia, utambue ni yule sasa adui amekupiga mpaka amekuumiza. Ina maana kama ni uadui, kama ni uchawi, kama ni mtu amekuwekea vita na wewe tayari ameshakushinda, na wewe mpenzi mtazamaji unakuwa umeshaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, naomba niwape elimu. Kama utakuwa umeota ndoto ya namna hiyo, utambue moja kwa moja utakuwa unapewa taarifa kwamba kuna uadui ambao utatokea mbele yako au kuna uadui ambao utakuletea shida. Kwa hiyo unapopata ndoto za namna hiyo, mpenzi mtazamaji, inatakiwa haraka sana, kama uko sehemu ambayo unaweza kujifungua, unatakiwa utafute miti saba. Nenda polini, kachimbe miti saba tofauti tofauti. Tafuta miti saba, kama kuna mwarobaini, kama kuna mnyaa kama huu, kama kuna miti mingine tofauti tofauti, tafuta miti saba, ukiwepo mwarobaini, ukiwepo mnyaa kama hivi, utachimba mizizi yake chini au utachukua matunda yake kama hivyo, utachanganya. Utakapochanganya utatafuta majani ya mkuyu saba, utakavyo changanya kwa pamoja na miti tofauti tofauti saba, utafusha fusho la siku saba, kisha na nyingine utaoga ndani ya siku saba. Utaona ndoto hizo mpenzi mtazamaji zitaisha kabisa kwako, na utakuwa ndoto hizo zitakuwa si zenye kukufuata. Kwa nini zitakuwa zimeacha baada ya kufanya hivyo? Kwa sababu tayari umeimarisha ile kinga yako iliyokuwepo ya asili na jadi ya kwenu, na vile vile umechanganya miti saba tofauti tofauti, kuwepo mkuyu, mbuyu pamoja na mnyaa pamoja na mwarobaini. Hii miti ni miti mikubwa sana.
Ambayo mtu yoyote ambaye anakufanyia kisiri za kichawi, anakufanyia uadui, kwa hiyo ile inakwenda kuzuia ule uadui wake usikupate. Kwa hiyo moja kwa moja utaona ndoto zile zimeacha kukufuata. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto za namna hiyo, utambue tayari kuna uadui au kuna adui ambaye anahitaji kukuangusha wewe dereva ili uingie kwenye matatizo, au anahitaji kukuangusha wewe ambao uko vitani, unaota ndoto kama wewe ni askari, askari ni wewe, lakini kuna adui anapambana na wewe, lengo ni kukuhakikisha wewe unaumia, unapata matatizo. Kwa hiyo ukifanya hivyo uadui ule hautaweza kukupata. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo, nitakupa ushauri, maana mimi kazi yangu ni kukupa ushauri, kukupa mwongozo. Una jambo lolote unahitaji nikusaidie, nitaweza kukusaidia. Wasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Usiache kusubscribe chaneli yetu ya Mama Kavumo, endelea kucomment na kushare. Karibuni sana ndugu zangu.